Raia wawili wa nchi jirani ya Kenya na Burundi wametiwa mbaroni mkoani Geita wakiwa katika harakati za kujiandikisha kupata vitambulisho vya uraia wa Tanzania. Kufuatia hali hiyo, idara ya uhamiaji mkoani humo imewataka wananchi kuwa makini dhidi ya watu wanaojipenyeza na kujiandikisha kupata vitambulisho hivyo pamoja na kwenye daftari la wapiga kura. Afisa wa uhamiaji mkoa wa Geita Charles Washima amesema raia hao wa Burundi na Kenya wamekamatwa wakiwa tayari na vitambulisho walivyopata kwa kujiandikisha katika kata ya Kamena wilaya ya Geita na Kasenga wilayani Chato. Amewataja watu hao kuwa ni Dionis Kwizera raia wa Burundi na Kenneth Ogwero raia wa Kenya.
Hivi unaposikia mtu ambaye anaongea lafudhi ambayo una mashaka nayo, basi toeni taarifa hii tuweze kumshughulikia. Lakini kwa upande wenu wananchi, mtusaidie kutoa taarifa za kweli. Wananchi wa Kamena tunawashukuru, na wale wa Chato wametupa information nzuri ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, na nadhani hao watu utawadhibiti.
Tunatembelea vituo vyote ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya zetu kuhakikisha, je, anayeandikishwa na anayeandika ili kuweza kupata kadi ya mpiga kura, je, ni Mtanzania? Kwa sababu anayetakiwa kupiga kura lazima awe raia wa Tanzania.
Kumejitokeza kama alivyosema mkuu wa uhamiaji wa mkoa kwamba kuna watu wanajiandikisha ambao sio Watanzania, wengine hata Kiswahili chao sio cha kwao. Tunayo mifano miwili ambayo imetokea kwa jana na juzi katika wilaya yetu ya Geita. Lakini tunaweza kufanikiwa vipi kulizuia hilo kama sisi Watanzania wenyewe tutakuwa tunashirikiana vizuri? Kuna watu wanajifanya udalali kwa nia ya kujipatia fedha kwa ndio udanganyifu na watu kuwapatia vitambulisho. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki kabisa.
Anapokuja mtu kwa cha kwanza, tunaangalia kitambulisho chake cha awali ambacho aliweza kujiandikisha katika miaka ya nyuma. Cha pili, tunawatumia mawakala pamoja na watendaji wa vijiji kuweza kumtambua kama ni mkazi wa eneo hili. Anaposhindwa kujieleza, tunabidi tupate uthibitisho wa kutosha kutoka kwa mtendaji pamoja na mawakala kwa kutueleza zaidi kama ni mtu wa eneo hili na wanamfahamu. Kama hafahamiki, tunakuwa hatuwezi kumwandikisha.
Kuna wanasiasa ambao wanataka watu waandikwe kwa idadi kubwa bila kuzingatia uraia halisi kama jinsi ulivyo. Viongozi wanaoshughulikia zoezi hili watazame sana hilo, kwa sababu huyu kijana ni umri mdogo kwanza. Sasa katika hali ya kawaida lazima kuna mtu kamshika mkono, na aliyemshika mkono atakuwa vyovyote vile ni kama sio mgombea basi ni kiongozi wa chama fulani cha kisiasa.